Okay, hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugen Peter. Gumzo leo hii ni kuhusiana na mzee wa miaka 110 ambaye amemuua mkewe bibi kizee wa umri wa miaka 109 kutokana na yeye kukataliwa au kunyimwa unyumba. Ripoti inatokea nchini Uganda na tunaambiwa polisi nchini Uganda wanamshikilia Dominiki Babiliha, mzee wa miaka 110, mkazi wa Kahunga nchini Uganda, kwa tuhuma za kumchoma na kisu mkewe mwenye umri wa miaka 109 hadi kufa kwa madai ya kumnyima unyumba. Penzi limemponza mzee wetu kutokea Uganda. Msemaji wa jeshi la polisi katika eneo hilo anaitwa Samsoni Kasasira anasema wawili hao walienda kulala katika vyumba viwili tofauti baada ya marehemu ambaye alikuwa hayuko sawa kiafya. Yaani kutokana na mke wa mzee kutokuwa sawa kiafya, basi alimwambia mzee ya kwamba tulale vyumba tofauti, basi na akakataa ombi la mumewe la kutaka kuambatana naye kitandani katika kufanya majambos. Sasa tukio hilo limetokea siku ya kuamkia Jumamosi nyumbani kwao, ambapo majirani wanasema ya kwamba walipofika walimkuta Bi Constancio Bakasisa amefariki dunia, huku mtuhumiwa ambaye ni mzee sasa akiwa amejifungia chumbani na amepoteza fahamu na pembeni yake akiwa na chupa ya kemikali ya kilimo. Polisi wanasema ya kwamba vurugu zilizosababisha kifo cha bibi huyo zinachochewa au zilichochewa na kunyimwa au bibi huyo kumnyima mumewe haki yake ya ndoa, na kwamba uchunguzi kuhusiana na swala hilo bado unaendelea. Hivi inawezekana mzee wa miaka 110 bado akawa na miemko au hisia za kimapenzi? Na vipi kuhusiana na bibi wa miaka 109? Kitanzania Tanzania hizi stori za wazee wetu kufanya majambo zipo mambo yako. Kwani Watanzania wanasemaje kwanza?
Naweza nikazeeka mwili, lakini vitu kama hivyo bado havijazeeka, haviishi. Lazima niendeleze upendo na nimueleze wazi kwamba sitaacha kuhitaji hicho kitu mpaka nife.
Sawa, lakini inapofika wakati fulani kwa mwanamke si hayo mambo yana stop, yanasimama.
Sasa kama yanasimama kwake inakuwaje kwangu? Na bado tunaendelea kuishi wote na tunakula.
Mimi naitwa Maulidi Hussein.
Unaizungumziaje tukio kama hili?
Ili tukio ni la kishetani bwana, sio tukio la halali hilo. Haiwezekani mtu una umri miaka hiyo bado unataka tu unataka na mke wako, haiwezekani. Huyo huko Uganda pa waji angalie vizuri. Mapepo hayo. Hayo ni mapepo mama, nakwambia mapepo kabisa.
Kwa maana hiyo tendo la ndoa lina uhitaji kwa wazee.
Lina limiti yake kwanza, miaka 80 inatosha, unataka nini zaidi hapo?
Kwa hiyo baada ya miaka 80 unatakiwa utulie.
Achana naye, kaa na mke wako kwa kutulia. Unataka nini zaidi? Unazaa tena?
Yeah. Ni miaka mingapi sasa mtu anapaswa kutulia?
Vijana kufikia miaka 80 inatosha. Unatulia. Kwanza wale Mungu amewasaidia fika 100, Mungu wao aliyokuwa nao wao wenyewe. Na hizo miaka 100 unataka nini kumsumbua mama? Kitu gani unatafuta kwa mama?
Ana uhitaji, hakuna kitu kingine mwanaume anachohitaji. Lakini akishapata, hata hali ya hewa ndani ya nyumba inabadilika. Siku hiyo hata mama anapewa zawadi, hela hamna, anaweza akapewa akaidiwa hata gari au nyumba kwa imani, lakini ndio hivyo, ili afurahi, afurahishwe. Watoto watakula vizuri, kuku atanunuliwa yule mkubwa, wali, pilau, nini, soda, kwa sababu baba amefurahi. Unaona?
Sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo tendo la ndoa ni afya kwa mwanaume.
Shukrani.